Watu wengi sana tunapokuwa tunarudi nyuma kimaisha, kiuchumi, kiakili, kihisia, huwa tunafikiri kwamba ni shetani ndo anasababisha hivyo. Lakini sometimes Mungu anatukumbusha kwamba hatuwezi bila yeye, na ndio maana anaturudisha nyuma. Unaona? Tunaona mfano mtu kama Ayubu hakurudi nyuma kiuchumi, kimaisha, kihisia, kivyovyote kwa sababu alikuwa ametenda dhambi. No, ni Mungu alikuwa ametaka hiyo itokee. Kwa hiyo na wewe inawezekana ukawa umerudi nyuma, lakini wale ambao wanakuona umerudi nyuma wanakuuliza kwa nini, wanasema kwa nini umerudi nyuma? Either umetenda dhambi, either no. Mungu anakurudisha nyuma kwa sababu kuna vitu ambavyo tutaviongelea hapa, inabidi umalizane navyo. Ni kama vile umekaa unaomba maombi, halafu Mungu anakukumbusha mambo ambayo ulifanya mwaka 2014. Unaona? Anakuambia angalia 2014. Ukiangalia 2014 unakumbuka kweli jambo nilifanya. Roho Mtakatifu anakuambia litubie ile jambo. Unajiuliza, Mungu, leo nilikuwa naomba kuhusu ndoa. Kwa nini umenirudisha niombee jambo labda nilimpiga mtu darasani? Mungu anakuambia hiki ndio sababu ya wewe ndoa yako kuwa chungu. Kwamba hapa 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 shetani anapatumia hapa kupenetrate kwenye maisha yako. Kwa hiyo sio kila nyakati ambazo tunarudi nyuma inamaanisha kwamba ni shetani anaturudisha nyuma, ni Mungu anaturudisha nyuma kwa sababu kuna vitu ambavyo tunakuwa hatujamalizana navyo. Ukisoma Biblia yako vizuri kwenye Kutoka sura ya 14 kuanzia 13 na 14, wana wa Israel walikuwa wameshatoka Misri wanaelekea Kanaani, na hawakupita njia ya Wafilisti, walipita njia pembezoni mwa bahari. Lakini walifika mbele, Mungu akawaambia rudini tena nyuma. Unaona, rudini tena nyuma mkapige kambi. Unaona? Na walivyorudi nyuma, Farao moyo wake ukageuka kwamba hatuwezi kuwaacha waende, twendeni. Wakaenda wakawafuata. Lakini walipofika, walipokuwa wamewakaribia, Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi kwako? Akasema nina fimbo. Akamwambia ipige hiyo fimbo kwenye bahari. Akapiga kwenye bahari, wakavuka. Walivyovuka, Farao na jeshi lake wakawa wamekuja, wakamezwa na yale maji, wakafa. Mungu akamwambia wana wa Israeli mnaowaona, wa Misri mnaowaona hapa, hamtakuja kuwaona tena. Kwa hiyo kwa nini Mungu alirudisha wana wa Israeli sasa nyuma hapa? Tunaenda moja kwa moja kwenye point. Cha kwanza ni kwamba walikuwa hawajamalizana na Farao. Kwa lugha nyingine ni kwamba kuna maagano ambayo walikuwa hawajamalizana nayo na Farao. Unaona kwamba Farao kwenye akili yake alikuwa anaona kwamba wana wa Israeli ni watumwa wake milele daima, na Mungu alilijua hilo, pamoja na kwamba alikuwa amewapa ruhusa, lakini alilijua hilo. Unaona kwamba huyu Farao hata kama wana wa Israeli wataenda mbali, pengine watapita mbali, watafika huko kwenye nchi yao, kuna siku moja atakuja kuwafuata na kuwaangamiza. Kwa hiyo ili hili lisijitokeze tena kati ya Farao huyu na wana wa Israeli, inabidi wana wa Israeli wamshuhudie Farao akifa, waamini kwamba Farao huyu hatakuja kuwasumbua tena. Si unaelewa kwamba agano la Farao na wana wa Israeli kwamba wao watakuwa watumwa wa Farao na Farao atakuwa bwana wao linabidi liishe. Ni kweli maagano 10 yamepita, lakini hili inabidi liishe ili wana wa Israeli sasa wajue kwamba nini, wao sio watumwa tena. Kwa sababu ndio walikuwa wameondoka Misri, lakini akili yao na mawazo yao tunaona hata kabisa Farao alipokuwa amekufa bado wana wa Israeli walikuwa na ile mentality ya utumwa. Unaona, mtu anakuambia kwamba Musa, tukikumbuka Misri tulikuwa na nyama. Misri sehemu ya utumwa, unakumbukaje? Unaona? Kwa hiyo na wewe inawezekana Mungu amekurudisha nyuma kwa sababu kuna maagano ambayo ulikuwa haujamalizana nayo. Inawezekana kiuchumi kuna namna tu ulikuwa kwenye biashara ukayumba, pengine ukatumia kadawa, unaona. Lakini sasa hivi umekuwa unaendelea na ile biashara, Mungu anakukumbusha ile dawa uliyotumia kuna sadaka ambayo wanadai, na ndio maana hata kama ukiendelea mbele kuna siku atakurudisha nyuma. Kwa hiyo rudi nyuma, anza na moja. Wewe utasema oh, nimefilisika, kwa nini naanza na moja, kwa nini? No, Mungu anakuambia anza na moja kwa sababu nataka ukianza na moja uanze kwenye msingi ulio imara. Biblia inasema kusoma kwenye Zaburi ya 11 mstari wa 3 kwamba msingi ukiharibika mwenye yake atafanya nini? Kwamba wewe mwenye yake ukijenga kwenye msingi ulio mbovu lazima nyumba itabomoka. Kwa hiyo ni lazima ujenge kwenye msingi ulio imara. Kwa hiyo na wewe inawezekana biashara yako ulijenga kwenye msingi ulio mbovu, ulijenga kwenye msingi wenye masimango, ulijenga kwenye msingi ulio na maneno, ulijenga kwenye msingi wa mikopo. Aidha kiakili, akili yako ilikuwa kwenye msingi kwamba bila wao huwezi. Ndio umeokoka unaamini na Mungu unaweza, lakini Mungu anakukumbusha kwamba uliwahi kusema kwamba bila mtu fulani hauwezi. Kwa hiyo tubia kile kitu.
Ndio maana Mungu anakuwa amekurudisha nyuma kwa mtindo huo. Sio kwamba eti umetenda dhambi. No, Mungu anajua kabisa kuna maagano ambayo yapo yanaweza kukusumbua huko mbele. Kwa hiyo ili usisumbuliwe huko mbele, lazima umalizane nayo leo hii. Na ndio maana tunaona wana wa Israel, Mungu alijua kabisa kwamba hawa kama nikimwacha Farao akiwa hai, wakimuona leo hii Farao yuko hai, akili yao itawaaminisha kwamba wao ni watumwa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima warudi kwa Farao. Naye Farao atasema kwamba wana wa Israeli ni watumwa wangu, ngoja niwafuate. Pengine atawafuata, atawakuta hawajajiandaa na atawaangamiza. Kwa hiyo hapa ni lazima Farao na wana wa Israeli wamalizane leo. Kwa hiyo naye Mungu anasema kwamba pengine kuna sadaka ambayo ilitolewa au kuna pesa ambayo ilitolewa sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo ni lazima mmalizane leo. Na ndio maana amekurudisha kwenye uchumi, kiuchumi nyuma, kihisia nyuma, kiakili nyuma. Kwa sababu kuna mawazo ambayo lazima umalizane nayo ili ukianza na Mungu uanze na Mungu ukiwa uko fresh. Okay, hopefully kimsaidia mtu. Na kitu cha pili, kwa nini Mungu amekurudisha nyuma? Kwa sababu anataka kukulinda. Unaona kwamba wana wa Israel walikuwa wanateswa na Farao, si ndivyo hivyo? Hata walivyokuwa wameokolewa wanaenda, tunamwona wanamuona Farao anakuja, bado wanamuogopa Farao. Bado akili yao inahisi kwamba Farao anaweza kuwaangamiza, kwamba Farao ni mkuu kuliko Mungu. Kwa hiyo Mungu alimuua Farao mbele yao ili awalinde wana wa Israel, ili kwamba Farao asije akajiona mkuu kwa Israel au Israel asije akamwona Farao ni Mungu wao. Unaona? Kwa hiyo Mungu na wewe amekurudisha nyuma kwa sababu anakulinda. Kuna watu ambao mnaamini kwamba bila kitu fulani kwenye biashara hamuwezi. Kwa hiyo Mungu anakuambia kitoe kile kitu ambacho ulikiwa umekiweka, kitoe, nataka uanze na mimi. Anafanya hivyo ili kukulinda kwamba siku nyingine wasije wakaja wakadai kwamba Mungu unasema huyu mtu wako, mbona huyu mtu alifanya hivi na hivi na hivi na hivi, ndo huyu mtu. Kwa hiyo Mungu hataki mambo kama hayo, na tunajua Mungu hachangamani. Mungu wetu ni Mungu ambaye hachangamani na uchafu. Kwa hiyo anakurudisha nyuma ili usafishe uchafu wote, ili kutoka nyuma mpaka kuelekea mbele kuwe sawa. Na ndio maana misingi ikiharibika, mwenye yake atafanya nini? Mwenye yake atafanya nini? Inabidi achimbue msingi, aanze chini. Nyumba ndio umejenga tayari imeshabongonyoka, wewe mwenye haki. Anza kuchimba msingi chini, jenga msingi wako. Kwa hiyo na wewe jenga msingi ukiwa na Yesu. Yesu anataka akulinde hata huko mbeleni, ili adui asipate mpenyo tena kwenye maisha yako. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini pia Mungu amekurudisha nyuma kwa sababu anataka uanze upya bila uoga wowote. Kuna watu ambao leo hii mmefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, lakini ndani yenu uoga ni sehemu ya maisha. Yaani mtu ndio umefanikiwa, lakini bado una uoga. Kwa hiyo una uoga kwamba pengine bila hilizi hii ndio nimeokoka, lakini bila hilizi hii siwezi kusurvive. Kama akili ya wana wa Israeli ilivyokuwa nasema kwamba bila Misri wao hawawezi kula vinono, lakini Mungu anawapa mana jangwani. Tunaelewa? Kwa hiyo nawe Mungu amekurudisha nyuma kwa sababu hataki uwe muoga, hataki uamini kwamba kwenye hilizi ndio kunapoweka, hataki uamini kwamba labda kuangalia pornography ndio kunaponya mawazo, sijui kuangalia. No, amekupa depression kwa sababu ya sababu. Biblia inasema ukisoma kwenye Ayubu 36 mstari wa 15, yeye humponya aliyetaabika kwa njia ya tabu yake. Kwa hiyo na wewe Mungu amekupitisha kwenye hiyo tabu kwa sababu anataka akuponye na hiyo tabu, akuondolee roho ya uoga, roho ya mashaka kwamba bila ilizi siwezi, au bila mtu fulani siwezi kuingia kazini. No, Mungu amekuachisha kazi kwa sababu anataka ujue kwamba mkono wake yeye ndio utakao kunyanyua wewe kwenye kazi nyingine, lakini sio mkono wa mganga yule aliyekuwa yupo na wewe mara ya kwanza. Kwa sababu tunaona hapo kwenye Kutoka sura ya 14 mstari wa 10 inasema kwamba hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na wana wa Israeli wanasema wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Unaona kwamba uoga wao ulikuwa tena sio kwa ajili ya Mungu, kuogopa uso wa Mungu, ni kuogopa Farao, yale mambo atakayoyafanya. Kwa hiyo na wewe Mungu amekurudisha nyuma kwa sababu anataka kukuondolea roho ya uoga, kwamba usiamini kwamba katika watu, usio unaogopa, amini yeye atakuwa pamoja na wewe katika nyakati zote. Biblia inasema usiogope, nitakuwa pamoja na wewe. Isaya 41 mstari wa 10. Lakini pointi yetu ya mwisho katika Siku ya leo Mungu amekurudisha nyuma ili akuoneshe uzuri wake na matendo yake na mkono wake. Wengi mmerudi nyuma ni kwa sababu Mungu anataka waoneshe kwamba anaweza kufanya kuliko hata nyinyi mnavyodhani. Anaweza kutenda kuliko nyinyi ambavyo mnadhani. Biblia inasema kusoma kwenye Zaburi 103 mstari wa 7, alimjulisha Musa njia zake na wana wa Israeli matendo yake, kwamba wana wa Israeli Mungu aliwarudisha nyuma ili wayaone matendo yake, kwamba kumbe Farao sio mkubwa kuliko Mungu. Kumbe Farao anaweza kuuliwa na Mungu, kwa sababu maisha yao yote walivyokuwa wako utumwani walikuwa wanamwona Farao kama vile ni Mungu, kama Farao hawezi kudhuriwa na mtu yoyote. Kwa hiyo Mungu aliwarudisha nyuma ili wamuone alivyo mkuu kumshinda hata huyo Farao wanayemwamini. Kwa hiyo na wewe Mungu amekurudisha nyuma ili uone kwamba akili zako ni ndogo kuliko akili zake, mawazo yako ni madogo kuliko mawazo yake, na mawazo yako ni madogo kuliko mawazo ya Mungu mwenyewe, na pia njia zako ni ndogo kuliko njia za Mungu. Tunanielewa, sio hapo nimekosea hivyo, lakini sawa, ninachomaanisha kwamba ni Mungu ni mkuu kuliko kawaida. Kwa hiyo na wewe unapaswa uelewe kwamba Mungu hajakurudisha tu nyuma ili akutese, no, amekurudisha nyuma ili akuoneshe matendo yake makuu, ili uone mkono wake katika nyakati zile ngumu na nyakati nzuri. Mungu alimrudisha Ayubu nyuma kwa sababu alitaka Ayubu aone matendo ya Mungu atakayomfanyia mwishoni na anayomfanyia, kwamba Mungu alimruhusu shetani amjaribu Ayubu, lakini pamoja na hayo hakuruhusu Ayubu atolewe uhai wake. Jina langu ni Tabitha, ninawapenda sana sana sana. Mungu awatangulie. Kama kuna mtu ambaye umerudi nyuma, usikate tamaa. Amini tu kwamba ni Mungu anajaribu kukuanza na wewe. Tunasema tunaanza na Mungu. Kuna watu ambao unakuta umerudi nyuma, una msongo wa mawazo. Hapa hapa kwenye msongo wa mawazo ndipo hapa hapa Mungu anataka kuanzia na wewe. Kuna watu ambao mlikuwa mnaamini nyinyi ni topic, lakini nyinyi sasa hivi ni mko wadhaifu, na Mungu ameamua kufanya mdhaifu kwa sababu anataka ujue kwamba wewe ni mwanadamu na bila yeye hauwezi. Tunaona watu mbalimbali, manabii mbalimbali, unakuta mtu jasiri, lakini kesho na kesho kutwa anakimbia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu sometimes anakurudisha nyuma ili ujitafakari, ujue kwamba bado wewe ni mwanadamu. Ndio Mungu anaweza kufanya vitu kukupitia wewe, lakini bado yeye ni Mungu kukushinda wewe. Bye, see you next time.